Binafsi yangu mimi nimefuata kula. Binafsi yangu haki wallahi nimefurahi kula. Mheshimiwa, kutokuangusha tena umefanya la maana, pongezi sana.
Asante studio. Mmeshanawa eh? Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa vilivyopo hapa mbele ni vidume, na sifa ya vidume ni kupiga shughuli. Kwenye hii sahani kuna maandazi 4 pamoja na kalimati 3 kwa kila mtu, lakini ana chupa moja ya soda. Utaratibu ni ule ule. Sasa sisi kwa nyinyi wanaume tutaongeza na kipengele kimoja, tutaseti time. Tunataka ndani ya dakika 2, tunataka ndani tuseti muda. Tusiposeti muda tunaweza tukakaa dakika 10 nyingi sana. Tuwe na dakika 5, 8 ni nyingi. Aya, sawa, tutahesabu. Tutahesabu 1, 2, 3. Ha! Yes. Vidume hivyo. Aha. Hivi ni vidume. Yes. Yes, kamatia kidogo. Yes, wakati tunaendelea na shindano kupata burudani hii ya ndugu zetu ambao wanaendelea kula, usisahau tupo katika Mafia Island Festival 2024. Burudani nyingi rukuki tumekuandalia kwa ajili yako wewe mwananchi na mkazi wa Mafia. Kumbuka mara tu baada ya shughuli hii kukamilika leo, tuna mechi kabambe kabisa ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga ambayo inapigwa pale katika viwanja vya Dawendege kuanzia majira ya saa 9 jioni. Hivyo ni wewe tu kuhakikisha unafika pale. Burudani zipo nyingi katika uwanja ule, lakini jioni kama kawaida tutarudi tena hapa kukiwasha kama ilivyokuwa jana. Naamini jana watu walijua leo uwai. Tumepata malalamiko hatuchezi. Tuwai, tuanze mapema, tucheze, tucheze. Hii inakujaga mara moja tu kwa mwaka. Yes, vidume vinaendelea kupiga. Studio twende. Watu wanateleza kweli kweli.
Studio. Studio.
Ubaya ubwela ni noma.
Studio.
Ubaya ubwela ni noma.
Studio. Studio. Studio.
Kama kawaida, studio kamatia. Nilisema mimi mkurugenzi mtendaji anapenda kula vizuri na anapenda kula kama kawaida, anakuja kutunza. Huu ndo mchezo pendwa kwake, mchezo wa kula. Kama kawaida wanakula la teni teni. Yes. Bwana Musa Kitungi hataki masiala kwenye masuala ya kula. Yes, Lakini wakati huo huo hatari hatari kweli kweli. Simba oye! Wananchi! Asante sana. Ubaya Ubwela amefuta. Mshindi anamaliza akiwa anamwacha mshiriki na lilidondoka bahati mbaya. Sio la kwako, la mama. Yeye ni kweli, ni kweli. Anawaacha wenzake, mmoja akiwa na kalimati tatu mkononi, mwingine ana maandazi mawili, kalimati moja na andazi moja mkononi. Natamani kujua majina yao na kuwauliza wanajisikiaje. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Hassan kutoka Kulula.
Kutoka Pulula. Unajisikiaje kushiriki shindano hili?
Vizuri sana.
Unasikia vizuri sana. Asante. Kaka bingwa fundi, unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Fadhili.
Fadhili. Fadhili, unajisikiaje kuwa mshindi katika shindano hili? Maandazi manne, kalimati tatu pamoja na chupa ya soda.
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kushinda pambano hili, na ili pambano nilitiliania toka wanavyotangaza. Nilikuwa nataka kweli kwa kweli. Sasa nilipokuja hapa nikaambiwa kuna fomu, sijui watu wanajaza fomu, moyo ukarudi kidogo. Lakini baada ya kusema nataka watu watatu, ndio maana nikawa kwanza, nikawa kwanza kumaliza.
Hongera sana. Kumbe mchezo ulikuwa unafuatiliwa kweli kweli. Kaka, unaitwa nani?
Hatari. Kwa majina naitwa Paulo Mnyama jamani. Hakuna asiyenijua. Lakini sina budi kuweza kushukuru juu ya mashindano haya. Binafsi yangu mimi nimefuata kula. Binafsi yangu haki wallahi nimefurahi kula. Mheshimiwa, kutokuangusha tena umefanya la maana. Pongezi sana.
Asante sana studio, naomba niondolee kina baba hawa. Asante studio. Basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka. Karibuni wote.